Msanii wa Bongo Flava Harmonize ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kumwomba radhi mwanaye. Harmonize ameomba msamaha ingawa haijawa wazi haswa ni kwa kosa gani ambalo amelifanya kwa mwanaye. Kwa hiyo ameandika tu msamaha huo ingawa hajaweka kitu gani ambacho kimesababisha yeye aweze kuomba msamaha, yani sababu. Lakini imehusishwa moja kwa moja na lile tamasha ambalo alilifanya katika viwanja vya Tabata, na ilikuwa ni mapema mwezi Machi katika tamasha lake la Afro East Carnival ambalo lilikutanisha wasanii mbalimbali, ambapo yeye ndiye alikuwa mwandaji wa tamasha hilo. Kwa nini haswa? Tunafahamu Harmonize alienda na binti yake pale usiku, na kwa kweli ilizua story nyingi sana. Watu walihoji maswali, inakuwaje Harmonize kampeleka mwanaye usiku wa manane kwenye viwanja hivyo, jambo ambalo kwa kweli sio zuri, mtoto bado mdogo sana. Sasa Harmonize ameandika hivi: "So sorry my daughter, I'm gonna be stupid if I die today without saying this sorry for putting you in very bad situation special for your age. I feel so bad as a father wa mtoto wa kike pia. I don't wanna go so deep to it cause so painful. Just know that I'm still proud of you. Keep making your mom proud. Still remember all good memory we've been together as family. You've been calling Pop, I'm so proud of you. Become, may God protect you. I'm so sorry." So Harmonize ameandika ujumbe huu ambao kwa tafsiri yake ni kwamba naomba msamaha, nitakuwa mjinga nikifa bila kusema samahani kwa kuweka kwenye wakati mbaya, hasa katika umri wako mdogo. Najisikia vibaya kama baba wa mtoto wa kike. Sitaki kwenda sana ndani kwa sababu ni maumivu, lakini jua kwamba bado najivunia wewe. Endelea kumfanya mama yako ajivunie pia wewe. Kumbuka kumbukumbu zote tulizokuwa pamoja kama familia. Umekuwa ukiniita baba, najivunia sana. Mungu akulinde, samahani sana. Harmonize ameandika ujumbe huo kwenye Insta story yake na moja kwa moja imehusishwa na vile kumpeleka usiku. Lakini hii ni tetesi tu, lakini pengine kuna kosa lingine ama kuna jambo lingine Harmonize amelifanya kwa binti yake. Tuendelea kufuatilia, pengine ataliweka wazi, ila kwa fununu za mwanzo inaonekana ni ile swala la kumpeleka mwanaye usiku pale, kwa sababu kwa kweli iliweka reaction nyingi sana, watu walihoji sana, ingawa Harmonize alikaa kimya, hakuongea chochote. Pengine ameona wakati huu ndio wakati sahihi wa kuweza kuliweka sawa hili. Hebu tusubiri kuona kama ni kweli kutokana na kumpeleka mtoto wake usiku kwenye show, ama kuna jambo lingine lolote ambalo ameamua tu kuomba msamaha kwa binti yake ambaye anafahamika kama Zuuh. Haya, hii ni Msasa Online, jukumu lako ni moja tu, subscribe ili usipitwe na stories zetu ambazo tutakuwekea saa 24. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Msasa kisasa zaidi.